Al Kheri Online TV.
Waheshimiwa viongozi wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania wa ngazi mbalimbali, waheshimiwa wanahabari, leo tumekuja na jambo miongoni mwa mambo makubwa na mambo muhimu kwa jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania. Kama tunavyofahamu kwamba jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania ilisajiliwa hasa tarehe 3 mwezi wa 3 2016 ilipata usajili wake. Mlezi wetu Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda ambaye ni Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitoa wazo la kuwa na kitu kinachoitwa Maridhiano Day, wazo ambalo tulilifanyia kazi na mwaka juzi tulianza jambo hili kwamba tuna kitu kinachoitwa Maridhiano Day. Tuliadhimisha Maridhiano Day mwaka juzi, tuliadhimisha mwaka jana, na tunafanya hivyo katika kila mkoa na kila mwaka. Hivyo leo tumekuja kuwaarifu rasmi juu ya shughuli hii, hafla hii kubwa ambayo inawaleta wana maridhiano nchi nzima, viongozi wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania nchi nzima, pamoja na wanachama wake na wapenzi na wadau wa amani nchini Tanzania. Kwa Maridhiano Day mwaka huu yatafanyika tarehe 6 mwezi wa 3 2024 katika mkoa wa Mbeya. Mkoa wa Mbeya wao ndio wenyeji wa Maridhiano Day mwaka huu. Ni bahati kubwa, na kila mwaka tunakwenda mkoa mwingine. Kwa hiyo ni fursa ambayo viongozi wa dini watapata fursa ya kukutana kutoka nchi nzima katika mkutano huo, viongozi wa serikali na wanajumuiya kwa ujumla. Hivyo nichukue fursa hii kuwaalika wadau wa amani, wapenda amani, wapenda maridhiano, wapenda mahusiano kuhudhuria katika jambo hili kubwa katika mkoa wa Mbeya ambalo litafanyika tarehe 6 mwezi wa 3 2024 katika ukumbi wa Tugimbe pale Mbeya, ukumbi wa Tugimbe pale Mbeya kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Na hafla hii tunamtarajia mgeni rasmi kuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ndiye tunamtarajia kuwa ndiye mgeni rasmi wa maadhimisho haya ya Maridhiano Day katika mkoa wa Mbeya. Lakini Maridhiano Day hutanguliwa na vitu kadhaa. Kwanza, uchangiaji wa damu. Tumewaagiza viongozi wetu na mikoa yote na wilaya wanaendelea kuchangia damu nchi nzima, na tutakuja kutaja uchangiaji wa damu ambao umefanywa na jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania katika mkutano huo, hiyo siku ya tarehe 6 mwezi wa 3 2024. Lakini pia tulianzisha swala la upandaji wa miti. Tulianzisha kampeni ya upandaji wa miti. Mimi binafsi nilizindua kampeni ya upandaji wa miti kule Simanjiro, lakini pia nikazindua uchangiaji wa damu katika mkoa wa Arusha. Kwa hiyo viongozi wetu wanaendelea kuchangia damu hivi sasa, wanaendelea kupanda miti. Ni jambo jema kwa ajili ya kushirikiana na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nami pia nikiwa kama balozi wa mazingira nchini Tanzania, ofisi ya makamu wa rais, basi mambo yote hayo yanatupelekea kufanya kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo tunatoa wito kwa Watanzania wote wapenda amani kwamba tujipange kuja katika mkoa wa Mbeya ili kushirikiana na Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania katika shughuli ambayo itakuwa ni kubwa na ni shughuli ambayo itawaleta wana amani, wapenzi wetu, na taasisi mbalimbali zitahudhuria, partners wetu mbalimbali, marafiki watahudhuria kutoka ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo ni fursa nzuri ambayo tunayo kama Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Kwa hiyo leo tumewaita viongozi ili mpate kuona kwamba namna gani Jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania inaendelea kufanya kazi zake ili kuisaidia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kumsaidia mama yetu Samia Suluhu Hassan. Nawakaribisha sana Kama wana maridhiano, kama Watanzania, kama wapenda amani. Tanzania yetu, Amani kwanza.
Amani kwanza. Tanzania yetu.
Ahsantum, na washukuruni sana na karibuni sana.
Unaangalia Al Kheri Online TV.